Siku ya leo kama alivyotuongoza Baba Paroko, ni siku muhimu sana katika Ukristo wetu. Tunakumbuka maadhimisho ya Bwana wetu Yesu Kristo alipobambwa msalabani na akasulubiwa katika siku hii ya leo, na baada ya siku tatu atafufuka. Lakini natupa imani sisi wa Kristo kwamba siku moja tutakufa kama alivyozungumza Baba Paroko. Lakini pia tumekumbushwa kwamba msalaba unaokoa, na hata waimbaji walivyokuwa wakiimba hapa waliimba kwa msalaba tuokoe. Katika imani hiyo hiyo, mimi naamini na najua na ninyi mnaamini, na kama tulivyofundishwa na Baba Paroko hapa na wachungaji wengi na waumini mbalimbali wamekuwa wakituhubiri kwamba katika imani yetu ya kutanguliza msalaba mbele tutaokolewa hata katika magonjwa mabaya kama korona. Ninakushukuru sana Baba Paroko kwa wito huu. Lakini ndugu zangu, mimi nilikuwa na wasalimu. Ninawashukuru sana, nimefurahi kusalia hapa leo. Tuendelee kumtanguliza Kristo kama tulivyoambiwa, na mimi nina uhakika tutashinda. Hata kama ni magonjwa ya namna gani, nataka kuwathibitishia Mungu wetu hawezi kutuacha. Tuendelee ndugu zangu kuchapa kazi. Kila mmoja na shughuli yake aifanye. Kama una duka fungua. Kama ni mamalishe fanya. Nataka niwaambie ndugu zangu, hatutawafungia watu majumbani. Hatutazuia biashara kufanyika katika nchi yetu. Wewe kama ni mkulima utaendelea kufanya kazi ya ukulima. Kama ni mvuvi, vua sana. Mungu ametupa mvua, zinanyesha kila mahali. Limeni hata kwa mwaka mara tatu. Kama una viazi lima leo, ukishavuna kesho, kesho lima. Vitahitajika tu hivi vyakula. Una mabamia yalime tu. Mimi nina imani kubwa kama imani ilivyo kwa viongozi wetu wa dini